Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga na kwa niaba ya viongozi wenzangu serikalini, tukushukuru sana kwa namna ambavyo kwanza umeitikia wito wa rais wetu Dr.
Asante sana.
John Pombe Joseph Magufuli wa kujenga uchumi wa viwanda, kuwekeza katika mkoa wetu.
Asante sana.
Kiwanda tunafahamu kwamba umekijenga tangu mwaka juzi, mwaka jana kimekamilika na umeanza uzalishaji mwaka jana mwishoni, na mpaka sasa unaendelea na uzalishaji kama sehemu ya kuunga mkono serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kujenga uchumi wa viwanda. Lakini hujaishia hapo.
Yeah.
Umetambua kazi nzuri iliyofanywa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika uboreshaji wa sekta ya afya. Sisi katika mkoa wetu wa Tanga tumepokea zaidi ya bilioni 21, tumejenga vituo vya afya 22.
Sawa sawa.
Lakini pia tumepokea bilioni 4 na milioni 500, tumejenga hospitali za wilaya 3. Na pale Bombo kuna maboresho makubwa ikiwa ni pamoja na uanzishaji wa kituo cha dialysis ambacho kinatolewa Dar es Salaam. Sasa kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na rais ya kujenga miundombinu hii, yako baadhi ya maeneo yana upungufu ambayo wadau kama Mzee Mohamed wanaguswa kuja kutuchangia. Tunafarijika na tuko tayari kupokea msaada huu wa mitungi 50 ya gesi ambayo inaweza kuhudumia watu 100 kwa wakati mmoja walioko ICU. Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana, na msaada huu nitamkabidhi RMO aweze kuufikisha si tu kwa maana ya Bombo, lakini iende pia kwenye hospitali zetu za wilaya na ikiwezekana iende kwenye vituo vya afya, ili sio kila mtu lazima aletwe rufaa ya Bombo kwa ajili ya kupata huduma za ICU. Huo ndio mwelekeo wa rais wetu, na sisi kama viongozi wa mkoa hatuna budi kumuunga mkono kuhakikisha tunatekeleza falsafa yake. Kwa hiyo namkabidhi RAS, atamkabidhi RMO, kazi iweze kufanyika. Mzee Mohamed Abdulnur, tunakushukuru sana kwa kuguswa.
Nashukuru sana. Na nyinyi nashukuru sana.
Najua umetoa kipindi hiki cha mfungo mtukufu wa Ramadhani.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu akujalie, akujazie pale ulipotoa.
Ndio wakati wako. Amin ya Rabbi. Amin.
Inshallah next time tena uweze kuhamasika, uweze kutuchangia.
Amin ya Rabbi. Asante sana. Nashukuru, jazakallah.
Asante sana, nashukuru.
Tumewekeza kiwanda ya oxygen hapo mkoa wa Tanga ni kutikia Mheshimiwa Rais Magufuli Tanzania kiwanda, na sisi tumeona kuna haja kubwa sana tushiriki hiyo. Mbali na hayo, Mheshimiwa Rais amewekeza mahospitali mengi sana nchini, na hizi hospitali wote tumeona kuna haja pia iwepo oxygen. Kwa hivyo sisi kama oxygen tuna furaha kubwa sana kushiriki namna hiyo na wafaidike ndugu zetu wa Tanzania. Na leo hapa tumekuja kwa ajili ya kukabidhi mkuu wa mkoa mchango wa oxygen ili watu wafaidike kutumika mkoa kwetu, wagonjwa mbalimbali tofauti, kila mmoja ambao wanahitaji. Kwa hiyo mkuu wa mkoa nakukaribisha upokee nini mchango ndogo, lakini tuko pamoja wakati wote, na sisi tushawafahamisha hospitali masaa 24 tunafanya kazi. Kwa hiyo karibu sana. Asante sana.
Hapa nipo kwa niaba ya RMO na kwa kweli tunakushukuru sana mwezeshaji wetu na mkuu wa mkoa kwa msaada huu, kwa sababu ni mahitaji makubwa sana kwa wagonjwa ambayo wanaletwa hospitali ambayo wanashinda kupumua. Kwa hiyo hiyo mchango ni mchango mkubwa sana, na alivyosema mkuu wa mkoa, chupa hizo 50 zinaweza kuokoa maisha ya watu 100 kwa kuweka mfumo mbili kwenye tungi moja. Kwa hiyo sina mengi ya kusema apart from nawashukuru sana.